Mama Kamila alikuwa anataka kuangalia lyrics za wimbo, usipokutana mwenye gazeti basi uwe na kichwa nyepesi ya kuweza kukamata hizo maneno. Tofauti na hapo ilikuwa ngumu. Nowadays mwanamuziki anatoa wimbo, inapita pale na subtitle ya lyrics zake, inakuwa poa sana, maisha zinaenda kasi sana.
Ni kweli.
Itafika toko mbeleni siku mwanamuziki akiwa ana rekodi, anaalika washabiki zake wawepo studio, anakaa anasikiliza zile mashairi iweze.
Ndiyo.
Tutafikia huko.
Inaweza kuwa si creative. Creative na kusimplify mambo. Nadhani ndo sasa itafika stage sasa. Msanii akishatoka kule studio ndo nyimbo tumeisahau.
Hivi unaamini mpaka leo kuna watoto wana kizazi cha leo wanaamini kwamba mtoto anapatikana kwa njia ya kununuliwa?
Hata mimi nitafurahi nikiona, lakini hamna.
Siku hii hamna.
Wachache sana. Lakini mimi kama mama, kama mzazi, ningetamani waendelee kufikiria hivyo.
Wewe
Yaani natamani waendelee kufikiria hivyo.
wadogo zako ulikuwa unajua wanatokea
Mi kwanza hata nilikuwa sielewi, nashangaa tu ghafla baba amekuwa
mama na kichanga yuko busy
kama akili azimu. Ameingia, ametoka, ameenda tu. Huyu mzee vipi?
Ghafla kama wamama wamejaa.
Ghafla mama yani huelewi, yani kuna viko pa pa pa, mtoto. Sasa mtoto katokea wapi? Baba nilienda kumnunua mjini. Hivyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Haya, utaanza kuuliza bei gani?
Sasa hivi kwa jinsi watoto wanavyokuwa kwa kasi, mtoto akishafikisha mwaka tu ulali naye.
Sasa hivi mimi nakwambiaje? Sasa hivi kwanza ukiangalia hata topic ya reproduction, watoto wadogo wameshajifunza hiyo topic, wanaijua in and out. Kwa hiyo wewe huwezi ukadanganya kwa chochote, yani huwezi ukadanganya kwa chochote kwa sababu wanakuja wanakuuliza kabisa.
Watoto usiku akisikia wanauliza. Nishaulizwaga na jirani yangu, mtoto anasema, "Uncle, kwani usiku haka unafanyaje? Mbona auntie anasema analia?"
Ukamjibuje?
Nikasema, mwambia hamna, aliumia.
Niumia na nini?
Si bora angesema hata aliumia na mimi. Uncle, mpaka anaumia.
They know.
Sisi mama yetu hata umiaje, aliaje.
Haki ya Mungu, watoto unajua wana masikio. Unaweza kusema huyu mtoto, unajua sikio la mtoto bado halijasikia sauti nyingi. Kwa hiyo liko very sensitive. Nikisikia tu kitu lina catch, afu ana observe kile kitu mara nyingi. Sasa ndio hapo itategemea wewe ile pepe. Mkishapata mtoto mtakuwa mna nani kama mabubu.
Zamani mzazi alikuwa anaweza kuachia ushuzi mbele yako na akakupiga. Unaachia ushuzi.
Kwa nini?
Na umesikia kabisa kuwa ni yeye, lakini unamwambia nisamee. Mtoto wa sasa hivi umeshaachia ushuzi tu. Mama.
Baba, hiki cha mama anajua hadi hiki cha mama, hiki cha baba. Anajua hiki cha kaka, anajua harufu. Yaani ameshajua kufanya different. Jamani watoto.
Zamani anaachia mzazi wako afa anakupiga.
Watoto jamani.
Maisha zinaenda kasi, zinakimbia sana.
Kwa kweli. Ila Mungu atusaidie sana.
Sana.
Kuna mama nimemuona leo wakati nilikuwa nikiongea na watu hapo chini. Mama wa kizungu anazungumza kuhusiana na namna ya kumtreat mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume kwa nini aletewe kila kitu? Kwa nini aamke asubuhi atandike kitanda? Kwa nini mtoto wa kiume aonekane kwamba yeye hawezi kufanya shughuli yoyote ndani? Aandaliwe chakula, apelekewe mezani, atolewe vyombo, afuliwe nguo, apasiwe, avalishwe. Sijui unanielewa, mtoto wa kiume. Yule mama wa kizungu anaongea, mama wa kizungu.
Wa kizungu.
Pembeni yake unamwona mtoto wake wa kiume akiwa anapika. Amemaliza kupika anamuonyesha mama, nimepika hiki, anamwambia peleka mezani. Sijui unanielewa.
Yeah.
Yaani namna gani mtoto wa kiume anatakiwa kulelewa katika mazingira ya mtoto wa kiume. Yaani mgumu. Sijui alidondoka akabangalanyuka huko, akadondoka kutoka juu mpaka chini. Mwanangu, sijui mtoto wa kiume muache, kama anapandaga juu ya miti muache apande juu ya miti adondoke. Kama achezaga ngumi, yani muongezee.
Sijui ndo utatafuta nanilii wa kupigana ile, unamnunulia ile magloves, Pigana.
Gloves.
Sijui yani jeshini sijui ni nini, unaona anapandaga vile vikitu, mpe apande adondoke. Mtoto akiwa ataka kuwa na alama. Yani mpaka anafikia kuwa yaani mkubwa ana maalama ya kushonwa.
Akisha una alama gotini.
Magotini. Yani mpaka nakushinda mimi mtoto wa kike na alama magoti yote.
Ikiwa watoto wa siku hizi hawana eh? Hata mtoto soft kama mdoli.
Watoto wa sasa hivi toka shule yuko kwenye tablet sebuleni. Dada, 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 mama. Sijui unanielewa.
Hivi niliwahi kusimuliaga mimi niliwahi kunyonya umeme.
Uliwahi ila lepepewe. Lepepe kuna namna. Yaani wewe ni Mungu kiukweli. Na ukaenda ukanihadisia ile nyingine uliweka mguu kwenye tairi la gari ili lipite uone.
Yes.
Hivi wewe una akili?
Nasikia yani inakuwaje? Kanikanyaga kata. Alafu kuna siku nishai kushika bomba la chini la gari katika lami ikiwa nakimbia inanivuta hivi. Ndio chanzo cha kuvunjika jino langu. Na alama fulani hapa mgongoni. Naulizwa mtu ambaye anapata bahati ya kuniona nikiwa nimevua nguo ananiulizaga.
Mm.
Hey, hapo ulifanya nini? Ilikuwa ajali, nilijitupa mwenyewe kwenye pikipiki. Hivi nikijiachia hapa inakuwaje? Pikipiki mwenye kasi usiku tunatoka club, nikajiachia.
Ya Mungu. Haki ya Mungu, akili zako. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa, yani ugumu, Peleka mtoto kule wanatengeneza matofali. Aone kule kwamba kuna watu wanakula mkate mzima na wanenepi.
Watoto siku hizi hawamezi hela.
Hawamezi hela, hawanywi mafuta hata.
Siku hizi hawa
Hawapitishi huku nani zile gololi. Yaani unaenda hospitali ushapigwa na mamako. Yaani mimi nisharuka samasoti nikadondoka. Nisharukaga samasoti nikadondoka kwenye bati jipya. Nikajichana hivi mguu hii alama hapa. Basi sasa mshipa wa damu nao umechanwa. Kwa hiyo damu zinatoka huku na huku. Huku na huku. Naenda zangu bombani nafanya shwa narudi. Shwa narudi.
Unaona raha.
Maana yaani sasa damu iko hivi.
Una enjoy. Inaruka.
Oya, mpaka nafika hospitali nilipigwa. Yaani nafika hospitali nesi hajui nalia nini, kidonda au nalia maumivu ya sijui unanielewa mama, shona huyu bila hata ganzi.
Na zamani tulikuwa tusikii maumivu, kilichokuwa kinatufanya tulie ni damu. Tulikuwa waoga ya damu, sio kidonda. Mimi kuna kipindi kwa nikiona kidonda nafurahi, nikiona vile si. Sasa mimi kuna nakumbuka ndo zimetoka zile wanaita yebo yebo.
Mungu atusaidie.
Nikanunuliwa. Nimenunuliwa yebo na naje nazo shule watu wajue nimenunua yebo yebo. Zinatamba. Na shule unataka uvae kiatu nyeusi kama zali, nikaumia. Nilijikwaa kidole, kucha ikatoka. Nilifurahi.
Na ukuta ulijikwaa makusudi.
Ewa. Nilifurahi.
Ila
Nilivaa ile sasa kila mwalimu umevaa hizo viatu.
kidole.
Akiona dole gumba lile okay. Sasa watoto wakawa wanashangaa, mimi lengo yangu ikawa imetimia. Hawawezi kuona kiatu yangu ile tena ilikuwa zile zitoa zile zilikuwa za njano zile toleo ya kwanza zile ndio ile nilikuwa nayo.
Mpya.
Bala.
Mtoto ameshika sijui waya, amechomeka sijui vitu gani. Yaani baba sijui ameacha ile, unajua zile ungo za TV zile. Aliacha hadi akaweka alama. Hapa ndo nimeacha, lakini anaikuta ungo umeshatengenezwa, umezungurushwa Mwanza.
Umezungulushwa watu
Kumbe kuna mafundi. Alafu unasema nini? Hapana jamani.
Siku hizi ukienda hospitali waliovunjika unakuta ni madereva boda boda. Zamani watoto.
Mtoto ana ogo lake hapa na achi.
Huu mkono wangu nilivunjika, nakumbuka tulikuwa tunafutana na watoto wenzangu mwenye kipande ya gunia tunapanda tunakuwa tunavutana. Sasa wakati tunavutana hivi mimi nikachomoka. Afu mkono kabilingitisha ile hivi.
Ukaji kocho.
Kachakataka. Moment nakumbuka nilipelekwa hospitali, nilipewa box, yani box tu la dawa. Nikaa naambiwa nilishike hivi, siwezi. Shika nyanyua, siwezi. Wakaona nikatiwa muogo.
Haki ya Mungu, sawa.